Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya tele, na kama una matatizo yote kiafya, basi Mwenyezi Mungu akujalie ili uweze kuwa salama kabisa. Ni siku nyingine nzuri kabisa, tarehe ya 16 ya mwezi wa 11, ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Mtazamaji wa Toka Zamani TV, Jumanne ya leo tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Lukuvi, marufuku tozo za madalali, asema kodi ya mwezi wanayolipwa ni batili, awaonya wenye nyumba wapangaji. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kilio cha maji cha tikisa kila kona nchini. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia afunguka vita vya ugaidi. Habari hii ikipambwa na picha ya Rais Samia. Askofu Shoo amshukia Kimei Profesa Ndakidemi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mtoto aliyefanya mtihani gerezani arejea uraiani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika dayari ya shahidi ilivyozidi kuibua mpambano wa kisheria kortini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo ya Novemba 16 mwaka 2021. Tukiachana na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, ukweli daima lenyewe husema. Habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aipa kazi JWTZ, akutana na makamanda wake nchi nzima pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, kuwataka kuzidisha mapambano dhidi ya vitendo vya sheria vya ugaidi. Pia ataka vyombo vya habari, asasi za kiraia kushirikishwa kueleza athari za matukio hayo ambayo ni hatari kwa usalama wa jamii na mustakabali wa nchi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika waziri mkuu awashukia vikali vigogo bonde la mto Ruvu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwigulu amwigiza CAG kukagua fedha za Uviko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Gazeti la Uhuru limeandika Chongolo awafunda vijana wa UVCCM, awataka kuacha upambe kwa wagombea na kuhangaika na mambo binafsi, asema malengo ya uanzishaji wa umoja huo ni kuandaa vijana wajitolee kujenga nchi. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Shaka mtaka naibu waziri Ulega kwenda Bukoba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Rais Mwinyi azitaka nchi za Afrika Mashariki kushirikiana biashara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na gazeti Uhuru, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, hii ndiyo hali mipaka yetu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kesi ya Mbowe, mawakili utetezi wakomaa shahidi aliyeingia na diary. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe limeandika watuhumiwa wa ujambazi wakamatwa, mmoja wao. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika uchomaji moto misitu watajwa chanzo ukame. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Ronaldo hatarini kukosa kombe la dunia Qatar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Samatta na simulizi wanajeshi kumvamia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Tukiachana na gazeti Nipashe, ninalo gazeti la Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia mpaka Tanzania Msumbiji ni shwari, aipongeza JWTZ kuimarisha ulinzi kupambana na magaidi wa Msumbiji, ataka kujadili suala la ugaidi katika kikao cha makamanda alichokifungua jana, ahidi kutatua changamoto zao zikiwemo za usafiri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mgao wa maji daa wampeleka waziri mkuu Ruvu. Habari katika ukurasa wa 4. Shaka ampa Ulega siku 7 kutatua kero ya wavuvi Victoria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bilioni 44 kumaliza changamoto ya maji Ngara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Hoja 18 za muungano zapatiwa ufumbuzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo Jumanne leo, nikianza na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tunamtaka chama Yanga, Senzo afunguka kila kitu, Simba washikilia mpini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika saa 6 wote kambini, ole wako uchelewe, Pablo atema cheche Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini EPL Ijumaa, Liverpool vs Arsenal saa 2:30 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal ushusha vyuma Januari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini Simba ni kweli wako tayari. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 12. Habari hii ikipambwa na picha ya afisa mtendaji wa klabu ya Simba CEO huyu Barbara Gonzalez. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti Jumanne ya leo. Na sasa tutazame gazeti Sport Extra Jumanne ya leo, ni uhondo tu. Lenyewe limeandika Simba ya Pablo unagusa unaachia, atambulisha staili mpya kuzinduliwa Mwanza. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni katika mchezo kati ya Ruvu dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa Novemba 19 saa 10 jioni jijini Mwanza. Gazeti hili limeandika Mayele ampeleka Makambo fukweni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Simba aitahadharisha Yanga, Mashujaa hasira zote kwa African Sports. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini gazeti Sport Extra limeandika Nabi aingia mtego wa dakika 270 Yanga. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili linayo ratiba hapa. Finland vs Ukraine ni leo Jumanne saa 4:45 usiku. Lakini Wales vs Ubelgiji pia ni leo saa 4:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra Jumanne leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.